Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online. Ni matumaini yangu mtazamaji, hujambo popote pale ambapo unapotutazama ukiwa kila kona ya dunia. Nikualike tena katika sehemu ya vipindi vyetu vya Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salim Hamed. Lakini kama kawaida mtazamaji, katika kipindi hiki pendwa cha Uislamu kwa Hoja huwa niko naye mkufunzi wetu Sheikh Salum Msabah ambaye huwa anatuletea mada mbalimbali hapa ambazo ni muhimu sana. Nathubutu kusema ni mada ambazo zinaumiza vichwa, lakini siku ya siku kupitia kipindi cha Uislamu kwa Hoja kutoka hapa studio nikiwa na shekhe, yanakuwa tena ni ya kawaida, hayaumizi vichwa baada ya kuweza kupata ufumbuzi hapa kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, inaendelea vizuri, kila siku zikienda nazidi kuimarika, na Al-Fatah TV Online inazidi kunipa murwa katika nafsi yangu inshallah.
Mashallah. Allah kuzidishia inshallah. Mashallah, mashallah.
Naam, asante.
Tunakushukuru sana, na watazamaji pia wanaendelea kustafidi kupitia Uislamu kwa Hoja juu ya taaluma ambayo umekuwa ukitupa hapa kupitia Al Fatah TV Online.
Inshallah.
Mtazamaji, ni kualike basi kwa mara nyingine uwe nasi tuzungumzie mambo yaliyokuwa ni muhimu sana katika maisha yetu. Leo Uislamu kwa Hoja tutakuwa tunaangalia umuhimu wa ndoa katika Uislamu, lakini ndani yake tutaangalia vitu muhimu sana, na nitapendelea leo mtazamaji, basi tuanze hekma ya kuumbwa jinsia tofauti. Mwenyezi Mungu alikuwa na hekma gani katika hili? Karibu sana.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanavyuoni wa Kiislamu wamezungumzia hekima ya Mwenyezi Mungu kuumba pea, yani jike na dume ndio pea.
Naam. Naam.
Na Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, na katika kila kitu tumeumba pea ili mpate kujikumbusha kwamba nyinyi ni dhaifu, mnategemeana. Mwenyezi Mungu tu peke yake si pea. Sisi katika imani yetu ya Kiislamu hakuna Mungu jike na Mungu dume.
Aiwa.
Mungu ni mmoja na si jike wala si dume.
Lam yalid wa lam yulad.
Walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, hana chochote ambacho Mungu anafanana nacho.
Aiwa. Naam.
Kwa hivyo peke yake Mwenyezi Mungu anabaki kuwa hana jinsia na ni mmoja.
Naam.
Katika viumbe vyote vyenye uhai lazima iwepo jinsia, isipokuwa katika malaika kaiondoa kwa sababu yake maalum, na katika darasa zinazokuja tutakuja kuzungumzia habari za malaika.
Inshallah.
Lakini viumbe vyote vyenye uhai vinavyozaana kavitengenezea hizo jinsia, ili mpate kukumbuka kuwa nyinyi ni tegemezi, hamjitegemei. Mwenyezi Mungu anajitegemea mwenyewe, hategemei kitu kingine. Lakini binadamu, mnyama, mdudu hawezi kufanya jambo bila kutegemea jinsia ya pili. Kwa mfano, kuwepo kwetu sisi katika ulimwengu huu kumetegemea nini? Kwa binadamu tulitegemea kwanza Adam na Hawa, ambao zilikuwa jinsia mbili.
Naam.
Zile ndio zilizosababisha watu wazaane tufike hapa tulipofika.
Sahih.
Unapofuga wanyama utakuwa ni mtu wa ajabu sana kama wewe unataka kuwa na mifugo alafu ukawa na mang'ombe dume tu
Kufikiri lengo.
au uwe na majike tu. Lazima patatokea mahitaji ya pande zote mbili ili uwe na mfugo endelevu. Kwa maisha ya binadamu ili yawe endelevu, ya kuwepo na kuzaana, kuwepo na kuendelea kwa jamii ile ya kibinadamu, lazima pawe pana jinsia zote mbili. Moja inaweza kusababisha mimba na pili inaweza kupokea hiyo mimba. Moja inaweza kuchumia, kuhangaikia, kama walivyosema Waswahili wa pande za bara, kuhemea. Kama moja iwe inahemea na nyingine sasa inalea, inabaki pale pale kwenye, ingawa haizuii majukumu haya kucross, kuvuka ngambo moja kwenda ngambo nyingine. Wakati mwingine mwanamume naye analea na mwanamke naye anahemea, lakini bado ule wajibu wa msingi wa kulea ni wa mwanamke na wajibu wa msingi wa kuhemea ni wa mwanamume. Kwa hivyo hizi jinsia mbili zina hekima maalum iliyowekwa kuonesha kuwa kila mmoja anamtegemea mwenzake, na kwamba kumbe binadamu sisi hakuna anayeweza kujitosheleza kwa kila jambo, na ikitokea hivyo Lazima tupate nafasi ya kumkumbuka aliyetuumba. Kama sisi tungekuwa ni wakutamba katika ulimwengu, kila mtu angekuwa anajitegemea. Kama mwanamume angekuwa anataka mtoto, angesema mwaka huu nataka nizae, akachukua mbegu zake akaziingiza tumboni, alafu akazaa akanyonyesha mwenyewe akafanya. Na mwanamke akasema sasa nataka nizae, akachukua mbegu zake mwenyewe akaziingiza, akahemea mwenyewe, akalea mwenyewe. Ingekuwa ni hali tofauti. Kwa hivyo hekima kubwa ni kuonesha kwamba sisi ni dhaifu, tunategemeana. Na nyingine ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyetuumba hana jinsia, hayuko kama sisi. Yeye ndio anajitegemea kikamilifu na sisi tunategemeana. Ndio maana ziko jinsia mbili. Hata kwenye umeme kuna positive na negative. Na kwamba kwa waya tu positive umeme hauwezi kuwa supplied, hauwezi kusambazwa inavyotakiwa. Na kwa waya negative peke yake hali kadhalika. Lazima negative na positive zishirikiane ndio tunapata zao la nini? La umeme.
Hii ni hekima kubwa ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuziweka jinsia tofauti. Lakini wanadamu wanakwenda katika wanaoendea, lakini mwisho kuna mahali wanataka kulazimisha jinsia moja, ima ya kike ama ya kiume, ijitosheleze, hasa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa unasikia leo mwanamke anaweza akakidhi shahawa zake yeye mwenyewe, ima akawa na mashine fulani ambayo anatumia au viungo vyake vya mwili. Hili tunalizungumziaje?
Na wako wanaume pia nao wanaokidhi haja zao kwa kutumia viungo vyao wenyewe, na wengine wamefika vile vile wanatumia mashine.
Naam. Naam.
Sasa haya yote tunasema yanakutoa nje ya malengo aliyowekewa binadamu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu chukulia ingekuwa wanyama wamechukua tabia hizi, tungewakataza kwa nguvu zote. Yaani ingekuwa dume la ng'ombe halitaki majike, linataka madume wenziwe, tungekuwa na faida gani sisi ya kuwepo kwake dume hili?
Hakuna.
Tungelikataza, tukalizuia, tukalikomesha tabia hiyo. Na ingekuwa jike la ng'ombe linataka majike wenzake, tungelikataza tukalikomesha tabia, kwa sababu sisi faida yetu ni kwamba yule jike abebe mimba azae, tupate maziwa, tupate ndama, mfugo uendelee. Kwa hivyo sisi wenyewe kumbe kwa upande mmoja tunazijua kuwa tabia hizi si tabia zinazokubalika.
Naam.
Ndio maana hatutaki zitokee kwa mifugo yetu. Kama niliwahi kusema siku moja, kama samaki ingekuwa hawatakani wale majike na madume. Kwa mfano tukasikia huko baharini au mitoni au maziwani humo wamegoma samaki majike, wanaandamana, hawataki kuingiliwa na masamaki dume. Sio maana yake ingekuwa vitoweo sasa hatupati tena, vinapungua. Lazima tungekaa kikao sisi tukatafuta suluhisho la kuwapatanisha wakubaliane ili tupate samaki. Lakini ikitokea kwa binadamu tunaona wao wako huru kujiamulia, kwa sababu hatuoni faida ya kuzaliwa binadamu katika hii dunia. Kwa vyovyote vile ukilipeleka kwenye maumbile, katika mambo ya nature, na siku hizi limezuka kundi linaitwa naturalist, wanaothamini maumbile. Suala la mtu kujitosheleza mwenyewe kimatamanio kwa jinsia yake tu, ima yeye mwenyewe au kwa kumtafuta mtu wa jinsia kama yake, hawakubaliani nalo.
Na tukiwa tunatamatisha sehemu hii ya hekima ya kuumbwa jinsia tofauti, nini ambacho mtazamaji ambaye anayetuangalia azingatie katika tuliyozungumza hapa?
La kwanza ni kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu katuumba tofauti kimaumbile, basi tukubaliane kuwa kimajukumu na kimkao lazima tuwe tofauti. Anayekuja kufikiria kuwa patakuwepo na usawa wa kukamilika baina hizi jinsia mbili, huyu ana tatizo.
Na Uislamu unamtazama vipi?
Mtu wa aina hii Uislamu unamuona, la kwanza hafahamu hasa maumbile ni kitu gani, lakini la pili hata wajibu wake yeye kama kiumbe hapa duniani hajautambua, na la tatu hajafahamu hekima ya Mwenyezi Mungu kuziumba hizi jinsia tofauti.
Asante sana, nikushukuru sana mtazamaji wa Al Fatah TV online, na tumaini umeweza kujifunza kitu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, hekima yake ya kuumba jinsia tofauti, na huu ndio binadamu.
Jazakallahu khair.
Iwapo utakengeuka juu ya haya, basi wanyama watakuwa na uafadhali na utaonekana uko zaidi ya hayawani. Endelea kututazama mtazamaji na kutufuatilia kupitia Al Fatah TV online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mgeni wangu ni Sheikh Salum Msabah, kipindi ni Uislamu kwa Hoja.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.